Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.
Makubwa, nimekuwa mkubwa, nimejulikana kabla ya Koi, na hawa ni watu wake Koi. Kwa hiyo hakuna haja onekana kama hawa wanashindana na Koi. Hawa wanafanya biashara ya kupata riziki kupitia talenti zao walizonazo. Koi anafanya biashara kupitia riziki ambazo wasanii wanawapandisha wanapata hela. So huwezi kusema eti kwa sababu tu hawa wachekeshaji wanachekeshaga kwenye jukwaa la Koi, basi usiwape biashara nyingine. Koi atawaua na njaa. Koi hawezi kuwalipa. Atawaua. Au unaogopa kwamba ni msiimbe, msiperform kwenye jukwaa lolote? Atawamaliza. Atawamaliza bosi wao. Mimi nadhani cha msingi na cha muhimu, Koi amewasupport vijana, vijana wamekuwa wana nafasi nzuri. Sisi tuna support kile ambacho yeye alikianzisha, tunawapa riziki vijana. Simple and clear. Na Koi hawezi kuzuia eti lisiamke jukwaa lingine lolote la uchekeshaji eti kwa sababu yeye ana jukwaa la uchekeshaji, haiwezekani. Hii ni biashara huria, hawa ni wasanii, wanahitaji, wana maisha yao, wana kila kitu. Yeye juzi amenunua Range Rover. Umeelewa vizuri? TX Dula na Subaru. Na yeye anataka TX Dula anunue V8, ndio maisha yanavyokwenda. Diamond, nataka nikwambie Diamond, mimi wakati nafungua hii media, watu wanasema utakuwa competitor wa Diamond. Sasa ukiangalia mimi naweza kuwa competitor wa Diamond. Nikamwambia Diamond inunue. Nikamwenda kumwambia inunue 7 Media ili sasa niwe na mimi niko mle mle ndani yake. Usijui kama unanielewa vizuri. So sisi hatushindani na matajiri waliotusaidia. Sisi tuna support kile ambacho wamekifanya wao, na sisi tunaendelea kufanya biashara. Show inayofuata utaona nitachukua wasanii kutoka either unaweza kuwa ni watu baki au naweza nikachukua wasanii kutoka nanili wanaochekesha kwenye jukwaa la Cheka Tu. Kumbuka Cheka Tu haina wasanii, lazima hilo mlijue. Cheka Tu haina hawa wasanii kwamba ni wa kwao. Hawa ni wasanii ambao wametokea kutokea kwenye jukwaa la Cheka Tu. Umeelewa vizuri? Wamekuwa kupitia jukwaa la Cheka Tu. So huwezi kusema kwamba hawa wasanii hawawezi kuja, na kama angekuwa amewasainisha mikataba na wako hapa, tafsiri yako wameongea nao, wamekubaliana, ndio maana wako hapa wanafanya kazi na mimi.
Sawa, mimi la mwisho hili tuone. Ya kwanza waga tunafanya performance ya wasanii.
Yeah.
Alikuwepo D Voice, Yami na Mac Voice.
Yeah.
This time around naona ndo wako wao.
Yeah.
Sasa je, labda wasanii hakuna watakao perform?
Tunamaliza press ya wachekeshaji, tunakuja kufanya press ya wasanii na kuperform pale. Hatutaki kuchanganya maharage na soda. Havitalika. Sijui kama unanielewa. Hawa ni soda, alafu wasanii sitaki. Lakini nadhani tutakuwa na press, tuna activation nyingi sana ambazo zitafanyika. Wasanii waliotaka nafasi ya kuperform kwenye jukwaa la tarehe 20 ni wengi sana, na hatuwezi kuwapa nafasi wasanii wote. Tunaona wasanii wengi wameachia album zao, wameachia EP zao, wote wanatamani kuja kuperform kwenye jukwaa, na sisi tunajua tuna masaa 6 peke yake, ni kuanzia saa 11, saa 12 we start, saa 6 usiku tunakuwa tumemaliza. So hawa wana washikaji zao kibao ambao wanataka kuchekesha. Jukwaa la uchekeshaji, wasanii watakuja kwa kutoa burudani fupi fupi sana, lakini wapo wasanii kwa ajili ya kutoa burudani.
Malizia la mwisho jamani.
Malizia.
Ibra hawezi kukushinda chochote. Ibra kaachia EP, unasemaje?
Ibra kaachia EP, mimi nampongeza sana Ibra. Ibra tukimsema anafanya juhudi, anafanya vitu. Hiyo ndio tulikuwa tunataka. Sisi hatutaki mtu tukimsema ana panic, anataka kujiua. Tukikusema hauna lolote, unatuonesha lolote. Tunasema ha, kumbe sasa hivi ana lolote la kushika. So mimi nampongeza EP yake, nimesikia ngoma mapiano ni mangoma ya club, ni ngoma kali sana amefanya. So I support Ibra, Mungu akujalie EP yako ifanye vizuri, ipate ifike hata kwenye nafasi ya 12 kwenye top.
Sio ya kwanza.
Yeah?
Ya kwanza.
Ya kwanza unapajua vizuri pale. Ipate nafasi hiyo.
Ila Baba Levo jana Harmonize amekuwa pale kwenye interview.
Ya hapo. Kasemaje Harmonize?
Kasema yeye influencer bora kwa upande wake ni Mwijaku, sio wewe.
Yeah. Ni sahihi. Kwanza mimi ningeshangaa Harmonize angesema mimi ndio influencer bora wa Tanzania. Harmonize angesemaje? Mimi naona ni sahihi kwa sababu Mwijaku katika zile tuzo alitoka wa pili kutoka mwisho. Sasa wakikutana wa mwisho na wa mwisho, unajua kwa moja na kwa moja. Kwa moja na kwa moja inakuwa ni sifuri. Kwa hiyo wamekutana virandage, maisha mengine yanaendelea. So all in all for me niseme tu kweli, ya kuona watu kwa namna moja au nyingine tunaichangamsha game na game inanyanyuka. Harmonize Amsaidie Ibra akue, awe kama kina Zuchu, awe kama kina Rayvanny, awe kama HARMONIZE alivyosaidiwa akakua. Maana naona Ibra yuko pale pale kila siku tu, au sio bana? Sasa tunataka tumuone akikua zaidi na tumuone kimataifa. Kwa kusema hayo machache,
Unahisi HARMONIZE hakupendi wewe?
HARMONIZE ananipenda sana na karibia kila mwezi lazima anipe mahela tukikutana naye kwenye mambo yetu kule. Lazima anipe walau angalau nicheze, nikiliwa naenda tena ananipa, nacheza, nikiliwa ananipaga hela. Sasa kupenda atakupa hela za nini?
Kusema alikuwa ni influencer bora maana yake deserve kuwa influencer bora.
Sasa yes ndio amesema, utamzuia kweli? Mimi sio kazi yangu hiyo ni kwenda kumzuia kila mtu asiseme. Yeye kasema, lakini wananchi ambao wamepiga kura Consumer Choice Awards walipiga kura wakasema BABALEVO is the best. So kama yeye ana tuzo zake aanzishe, ampe. Kuna shida gani? Aanzishe tuzo za Konde Gang Awards, ampe tuzo mbili Mwijaku. Au sio bwana? Kwa kusema hayo machache, nashukuru sana, Mungu awajalie. Tukutane tarehe 20 mwezi wa 12 pale Mlimani City. Tiketi tayari ziko kwenye vituo Mark Juice Sinza, Vunja Bei, maduka yote ya Sinza na Kinondoni. Na bila kusahau ndugu yetu wa Kariakoo, au sio bana, ambaye anauza electronic, Lampard Electronic. Tiketi ziko pale 25,000, 50,000 na wale corporate ni milioni 2. Kwa kusema hayo machache, thank you.
Ready to grow? Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.